Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuwezesha mgahawa unapata faida ni mwendelezo wa video yangu ya mwaka mmoja uliopita ya jinsi ya kuanzisha biashara mgahawa. Baada ya kuanzisha mgahawa, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa na changamoto nyingi zinazozuia mgahawa kupata faida. Baadhi ya changamoto zimekuwa kubwa kiasi cha kutishia kuendelea kuwapo kwa biashara mgahawa. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya migahawa imefilisika baada ya muda mfupi tu tangu kuanzishwa. Video hii inaeleza jinsi ya kufanikisha biashara ya mgahawa kupata faida. Sasa hebu kwanza tuangalie sababu ya kuanzisha mgahawa. Ni muhimu mjasiriamali ufahamu kuwa sababu kubwa ya kuanzisha biashara ya mgahawa ni kuuza chakula, vinywaji na huduma nyingine kwa wateja ili upate faida. Ili biashara ya mgahawa iwe endelevu, ni lazima mgahawa uendeshe kwa kupata faida. Bila faida, biashara ya mgahawa lazima itafilisika. Sasa hebu tuangalie faida ya mgahawa inapatikana vipi? Ni muhimu kwa mwenye mgahawa kufahamu jinsi mgahawa wake unavyoweza kupata faida. Faida ya mgahawa hupatikana kwa kupata fedha nyingi za mauzo ya chakula na vinywaji kuliko fedha inayotumika kugharamia biashara ya mgahawa. Hivi vigezo ni muhimu sana kwa sababu faida ni ziada inayotokana kati ya fedha ya mauzo na fedha ya matumizi. Sasa basi, ipi siri ya kuuza chakula na vinywaji vingi? Siri ya kufanikiwa kuuza vyakula na vinywaji vingi ni kupata wateja wengi ambao wanavutiwa na huduma za mgahawa. Kuuza vyakula na vinywaji vingi inabidi ufanye mambo yafuatayo kwa usahihi. Moja, kuchagua wateja sahihi wa kuwahudumia. Mbili, kufahamu mahali walipo wateja wako. Tatu, kufahamu utakavyowasiliana na wateja wako. Nne, kufahamu kutoka kwa wateja aina ya huduma za mgahawa ambazo wanapenda. Tano, kuwapa wateja huduma za mgahawa ambazo wanapenda. Ipi ni siri ya kudhibiti matumizi ya mgahawa? Udhibiti wa matumizi ya mgahawa hufanyika kwa njia zifuatazo. Moja, kudhibiti gharama za manunuzi ya vyakula na vinywaji. Mbili, kudhibiti gharama za upishi jikoni kwenye mgahawa. Tatu, kudhibiti ugawaji wa vyakula na vinywaji kwenye mgahawa. Na nne, kudhibiti gharama za uendeshaji wa mgahawa. Ili kudhibiti gharama za manunuzi ya vyakula na vinywaji vya mgahawa, inashauriwa kutengeneza mfumo mzuri wa manunuzi na utunzaji bidhaa store. Ili kudhibiti gharama za upishi jikoni, inashauriwa kuweka mfumo wa kupima chakula kinachopikwa kwa uwiano na idadi ya wateja wa mgahawa. Ili kudhibiti ugawaji wa vyakula na vinywaji kwenye mgahawa, inashauriwa kuweka vipimo maalumu vya kupima chakula kinachopelekwa kwa wateja. Ili kudhibiti gharama ya uendeshaji wa mgahawa, inashauriwa wafanyakazi wahamasishwe kutumia vizuri vitu kama maji, umeme, gesi, mkaa, sabuni na kadhalika. Sasa basi, vipi utafahamu kama mgahawa umepata faida? Njia pekee ya kufahamu kama mgahawa wako umepata faida ni kutunza hesabu za biashara ya mgahawa. Kwa bahati mbaya sana, baadhi ya wenye migahawa hawana utaratibu wa kutunza hesabu sahihi za biashara zao. Rais Mwinyi aliwahi kusema, mali bila daftari hupotea bila kuwa na habari. Huu msemo ni wa muhimu sana kwa wamiliki wa mgahawa ambao wanataka kuwa na biashara endelevu.
Mada yetu itaendelea kwenye programu yetu ijayo ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazotolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.